الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa awalan usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Jambo la kwanza na wahusieni pasi na kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, qala Allah azza wa jalla fi kitabihi al-aziz: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu, malengo ya kuwaumba viumbe hawa isipokuwa niabudu mimi, wasinishirikishe na kitu chochote. Ibadallah, enyi waja wa Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotangulia kusema katika aya niliyoitanguliza, ametuumba na akatugea haya maumbile na viungo mbalimbali katika mwili wetu. Malengo husika ni kumwabudu yeye Allah azza wa jalla, wala si kumshirikisha yeye na kuabudia visivyokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amewatoeni katika matumbo ya mama zenu. La ta'lamuna shay'a, hamjui kitu chochote, hakuna kitu chochote mnachokijua katika huu ulimwengu. Na Allah akawageni viungo nyinyi, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'ala lakumus sam'a, Allah akawageni usikivu, wal absara, na Allah akawapa uoni, wal afida, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mioyo, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru yeye na muabudie, msimshirikishe na chochote. Ibadallah, katika viungo muhimu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba navyo, akaturuzuku navyo, akatujalia ni wasila miongoni mwa wasaili za kufanyia ibada, ibada za kaulia, ibada za maneno ya kuzungumza, nacho si kiungo chengine bali ni kiungo cha ulimi. Al-lisanu al-lisanu ya ibadallah, ulimi ulimi tuuchungeni, enyi ndugu zangu Waislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabi, Allah anasema katika kitabu chake kitukufu, ma yalfidhu min qawlin, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mtu hatamki chochote. Wallafdhu ayu saut, sauti yoyote inayotoka kinywani mwako. Ma yalfidhu min qawlin, mtu hatamki kauli yoyote, illa ladaihi, isipokuwa hiyo kauli ishachukuliwa na kudhibitiwa. Raqibun atidun. Hizi ni sifa za malaika wawili. Hawa malaika, mmoja yupo naye upande wako wa kulia na mwingine upande wako wa kushoto. Na hawa malaika, raqibun, anachunga kila kitu unachokifanya na anakijua. Atidun, anadhibiti kila kitu ulichokifanya na anakiandika. Kwa hawa malaika wamedhibiti matendo yetu, kila unalolifanya wewe mja wa Allah, utakalolitamka, utakalolitenda, hawa malaika katika shughuli yao ni kuvidhibiti vile ulivyoviandika. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, alikuwa akiwahusia maswahaba zake akiwaambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote yule atakayekuwa anamwamini Allah na siku ya mwisho, yani yaumal qiyama, anaiamini siku ya kiyama kwamba atafufuliwa, atalipwa kutokana na yale aliyofanya duniani, faliyakul khairan au liyasmut, aseme jambo la kheri au anyamaze kimya. Ima azungumze jambo ambalo litawanufaisha watu wengine, litawapa faida katika dini yao na akhira yao, au anyamaze kimya ili apunguze ule mzigo wa madhambi siku ya kiyama, kwani hamna atakayenusurika katika hilo. Ibadallah, enyi waja wa Allah, Huu ulimi tulioruzukiwa ni kiungo katika viungo katika miili yetu, na Allah ametupa malengo tufanyie ibada wala si mengineyo, kama tulivyotangulia kutoa tambihi mwanzoni. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam tugia tanbihi kwa mara nyingine, anasema inna rajula, hakika ya mtu, la yatakallamu bilkalima, atazungumza neno moja tu mtu huyo. La yatakallamu bilkalima, mtu huyo atazungumza neno moja tu, min sakhati llahi, katika maneno yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. La yalqi laha balan, asilichunge lile neno akaona halina faida, halina maana, neno jepesi kabisa nimelizungumza. Inawezekana katukana, kafanya alichokifanya, kasema alichokisema, akadharau kile kilichosalishwa na ulimi wake, akadharau na akakipuuza kile kilichosemwa na mdomo wake. Ila binadamu, tambua, tutambue mimi na wewe kwamba haya yote yanadhibitiwa. Allah subhanahu wa ta'ala amewakilisha malaika kwa ajili ya kudhibiti. Yahwi biha fi nari jahannam, inakuwa sababu ya lile neno alilolitamka mtu huyu kumzamisha mtu huyo katika moto wa jahannam. Aadhana Allah wa iyyakum. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah, wa min afati lisani, na katika mapungufu au katika mabaya ya ulimi. Tumesema ulimi ni katika viungo Allah ameturuzuku kwa ajili ya kufanya ibada, lakini wengi wetu wanatumia mahala sipo. Kwa leo nitajaribu kuzitaja baadhi ya sehemu ambazo ulimi unatumika vibaya, watu wajitahidi kujiepusha nazo. Famin dhalika, katika hayo, ayastaghitha bighairi llahi, mtu akataka uokovu au akafanya ibada yoyote ile, ayushrika billahi, akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa shirki ambazo zinafanywa kwa midomo, alistighatha, mtu kutaka uokovu. Ya Abdul Qadir nisaidie kadha wa kadha, ya fulan nisaidie kadha wa kadha. Ukamwomba mzee wako aliyekufa, ukamwomba shekhe wako, ukamwomba mtu yoyote, katika hili ni ushirikina. Kufanya istighatha li ghairi llah kupitia mdomo wako na ulimi wako aliokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, hili jambo ni ushirikina. Na katika madhambi ambayo Allah hasamehe kama mtu atakufa hajatubia ni katika haya madhambi ya ushirikina. Miongoni mwao ni alistighathatu li ghairi llah, kutaka uokovu kwa asiyekuwa Allah wakati wa majanga. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na katika hayo pia ni kuwaomba wale walii wema waliopita, yani kuwaomba mashekhe, kuwaomba wazee, hata mitume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, wamekufuru wale ambao wamesema hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Isa mwana wa Maryam. Hawa wamekufuru. Kasema tu neno fulani, usidhanie ukafiri mpaka uende ukachinje mnyama fulani ukalichinjie shetani. La, ukafiri na ushirikina kusema tu kwamba Isa ibn Maryam ni mwana wa Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni katika shirki na hii ni katika kufuru. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah, katika maovu yanayopatikana kutokana na ulimi, alghiba. Alghiba ni umbea na kuzungusha maneno, kuteta watu na ndugu zao. Haya maneno ya ghiba ni katika mambo ya umbea na kuzungusha maneno kwa watu yasiyojuzu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, arriba 72 baba, riba ni milango 72. Adnaha, mlango mdogo kuliko wote, mlango mdogo kuliko wote, itianu rajulu umma, mtu kumwingilia mama yake mzazi. Hii ndio mlango mdogo kuliko wote wa riba. Wa in arba riba istatala ar-rajulu fi ardhi akhihi, na katika sehemu za riba, katika sehemu ambazo watu wanaingia madhambi ya riba, istitalatu rajul, mtu kurefusha ulimi wake, fi ardhi akhihi, katika kwenda kuelezea sifa fulani za jamaa yake, akamteta akamsema. Na hii ni sehemu za riba. Kama ndugu yake kuliko zote ni mtu kumzini na kumfanyia uzinifu mama yake mzazi, na ni sehemu katika sehemu za riba mtu kumteta mwenzie. Kwa mtu akamsema mtu fulani, akaingia katika sifa zake, akamwelezea huyu mzinifu, huyu kadha, huyu kadha, huyu mtu amemfanyia ikhtiabu ndugu yake, amemfanyia ghiba ndugu yake, amemteta na akamsema. Na hii ni sehemu katika sehemu za riba. Tukae tuchunge, tuangalie nafsi zetu tunazipeleka wapi, ndugu zangu Waislamu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msisengenyane, msisemane baadhi yenu baadhi yenu. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita, je, mmoja wenu kati yenu anatamani au anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Fakarihtumuhu, lichukieni hili jambo la kufanya ghiba. Jambo la kufanya ghiba watu walichukie. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, anasimulia Imam Muslim kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, lamma urija bi maradtu biqaumin, zama nilivyoenda mimi safari ya Mi'raj, safari ambayo Mtume alichukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa malengo ya kugewa ibada hii ya sala tunayokuja kuifuata, miongoni mwao ni hii sala ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maradtu biqaumin, nilipita kwa watu fulani. Hawa watu lahum adfarun min nuhas, wana makucha ya shaba, yani kucha zao si kucha za kawaida, makucha marefu ya shaba. Yakhmishuna wujuhahum wa sudurahum, wanazikwangura sura zao na vifua vyao, yani yale makucha ya shaba. Hebu fikiria hizi kucha za kawaida ukijikwangura inakuweje? Halafu eka picha, vuta sura kwamba haya makucha yamekuwa ya shaba, unajikwangura sura yako na kifua chako, ngozi lazima zitoke katika adhabu. Faqultu man haula, akamuuliza Mtume akimwambia Jibril, ni nani hawa ya Jibril? Ewe Jibril alayhi salam. Qala, akasema Jibril alayhi salam, haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, hawa ni watu ambao wanakula nyama za watu, yani wanawateta huko duniani. Alhadith. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah. Na katika mambo ambayo mapungufu yanapatikana katika ulimi tukaacha kuutumia katika ibada tukaufanyia maasiya, ni mambo ya watu kuwalaani watu fulani, mtu fulani laanatullahi alayhi fulani, watu wakatumia ndimi zao kuwalaani ndugu zao Waislamu ama kuwalaani wasiokuwa Waislamu. Anasimulia al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake amesema, laysa almu'minu bita'anin wala la'an, si muumini yule mwenye kutukana watu wala si muumini yule mwenye kulaani laani watu. Akaipokea pia imamu huyo huyo Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abi Darda radhiyallahu anhu anasema, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Allah sallallahu alayhi wasallam akizungumza akisema, innal la'anina, hakika wale wenye kulaani laani wenzao, la yakunu shuhada, watu hawa hawawi mashahidi siku ya Kiyama. Wakashuhudia nyumati nyingine wakasema hawa waliletewa Mtume. La, watu hawa hawawi katika jambo hilo, wanaondoshwa kuwa mashahidi siku ya Kiyama. Wala shufaa, wala hawawi waumini wenye kutetea wenzao, hawatawatetea wenzao na ndugu zao siku hiyo ya Kiyama. Yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Kwa Allah tujitahidi kujiepusha na hili jambo la kuwalaani watu. Na akaipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abi Huraira, qila, palisemwa, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, udu ala almushrikin, waombee dua mbaya, walaani hawa washirikina. Qala sallallahu alayhi wasallam. Hapa angalieni katika mambo ya kujifunza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa waombee dua washirikina waliomuudhi huko Makka. Mtume akawajibu nini masahaba zake? Qala, akasema sallallahu alayhi wasallam, inni lam ub'ath la'ana, mimi sikuletwa hapa kwa ajili ya kulaani watu, wa innama bu'ithtu rahma, nimeletwa hapa nije niwafanyie watu rehma. Enyi ndugu zangu Waislamu, maashara almuslimin, katika madhambi ya ulimi yanayopatikana ni mtu kutukana na kuwasema vibaya wenzake, kama tulivyoona hapo ilivyotangulia hadithi. Pia anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sibabul muslimu fusuqun, kumtukana muislamu ni uovu, ni katika mambo ya kinafiki. Wa qitaluhu kufrun, ama kumpiga vita huyo muislamu ni jambo la ukafiri kabisa, jambo ambalo halifai. Na katika mambo ambayo ni maafa ya ulimi ni mtu kufanya alhamzu wallamzu. Amma alhamzu Kumsengenya mtu, kumsema kwa ishara. Wallamzu, alhamzu kumsema kwa maneno, wallamzu kumsema kwa ishara, yani ukaonyeshea fulani yule hana maana bila kusema kitu, ukaonyesha tu kwa mikono yako au kutumia macho yako au kutumia ulimi wako. Yote haya ni katika mambo makubwa na mambo maovu, watu wajiepushe nayo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itawafika kila mwenye kufanya humaza na mwenye kufanya alumaz. Amma alhumaz, kama tulivyosema, kumsema mtu kwa mdomo wako, kama vile kufanya irtiyab, ukamsema vibaya wakati yeye mwenyewe hayupo. Wa amma alumaz, kumsema kwa ishara, ukaashiria tu mwenyewe labda akakugea mgongo, ukamsema vibaya kwa kuonyesha ishara fulani. Haya yote ni katika mambo, katika madhambi makubwa watu wanatakiwa wajiepushe nayo. Ndugu zangu Waislamu, maafa ya ulimi yapo mengi, ila katika haya tunachotakiwa tuchukue ibra, tuyafanyie kazi, tuyafikirie na tuyaweke katika mioyo yetu. Malengo ya kutajiana hizi shari sio watu wende wakazifanye, watu wajiepushe nazo. Qala wahidun min as-salaf, alisema mmoja katika wema waliopita, araftu sharra la lisharri, nimejifunza shari nikaijua shari, si malengo nikaifanya shari, bali litawaqihi, bali malengo mimi nijiepushe na ile shari nisije nikaja nikaingia. Waman la ya'rifu sharra waqa fihi, na yule ambaye haijui shari kutokana na jambo la kheri ataingia shari hiyo na aifanye. Barakallahu li wa lakum fil kitabil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa usalli wa usallim ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fattaqullaha ibadallah wa'lamu anna al-layali wal ayyami tamdhu. Enyi ndugu zangu Waislamu, mcheni Allah enyi waja wa Allah, na tambueni kwamba masiku na mchana ni vitu vyenye kupita kila siku. Tukae tuchunge matendo yetu na tukae tupime matendo yetu tunayoyafanya kila siku. Hadha wasallu wasallim ala nabiyikum kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma aminna fi awtanina واهد أئمتنا وولاة أمورنا واهديهم بالخير يا رب العالمين. اللهم اختم بالصالحات من الأعمال وبالسعادة من الآجال، وبلغنا فيما يرضيك إلى الجنات النعيم يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يذكركم على عبادته، ويقول الله سبحانه وتعالى: فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.